Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuna Fahyma hapa, lakini pia tuna Paula. Fahyma bwana, kuna comment ya mtu mmoja ambayo imeenda kucomment kwenye page ya Fahyma, na hii comment ni kuhusiana na Paula. Unaona bwana, kuna kitu ambacho Fahyma ameweza kukiandika kwenye akaunti yake Instagram, nadhani ameshakuletea, ambapo ameweza kutoa ka historia kafupi kwamba yeye pamoja na Rayvanny wapo toka mwaka 2015 mpaka sasa hivi 2023 na hawajawahi kuachana, na anasema kwamba majaribu yanakuja na yanapita. Unaona bwana, majaribu yanakuja na yanapita, na Fahyma anaomba Mwenyezi Mungu awalinde wapendane hivyo hivyo mpaka kifo kitakapowatenganisha. Unaona bwana, Fahyma ameweza kuposti kijivideo alafu na kusema kwamba mimi na huyu kaka ambaye ni my life tupogo toka mwaka 2015 hadi sasa 2023. Anasema Mungu naomba tuwe hivi hivi hadi kifo kitakapotutenganisha. Majaribu yanakuja na yanapita. Nampenda sana, I will always love you. Nasema nakupenda kinoma noma. Sasa huyu anajiita Prince Palabu. Prince Palabu anasema kwamba maelezo hayajitoshelezi. Sema ilipofika mwaka 2021 nikapokonywa na Paula, basi tungeelewa. Sasa hapa hii comment bwana imekuja na kuanza kujadiliwa kwamba bwana, mbona Fahyma hajasema kwamba ilipofika mwaka 2021 akapokonywa na Paula? Yeye ameandika tu kwamba toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023 hawajawahi kuachana. Huyu akaja akasema sio tu Paula, kuna wale tusiowajua, sema tu mkaka hawaweki wazi. Anasema kwamba mwenzio toka mwaka 2015 hadi leo hakuna ndoa. Huyu akaja akasema kwamba na anaomba kwa Mungu wafe pamoja bila ndoa. Yaani ni mpuzi kweli kweli huyu Fahyma. Kwa sababu kwamba Rafa anaona sifa kweli kweli, yani mama mpaka anamhurumia huyu. Huyu akaja akasema kwamba usiseme hivyo, muombee mtu mazuri jamani, you never know. Kwa sababu kwamba kwani wenye wameoana si wanaachana jamani, hivi mnadhani taraka ni shingapi? Kwa sababu kwamba yes wanaachana, lakini after kuachana lazima utagawanyiwa mali na wewe kwamba na wewe juu ya kukutumia na kukuzalisha. Sasa kama hakuna cheti cha ndoa si utambulia patupu. Anasema kwamba utumiwe miaka mingapi uzalishwe na hakuna lolote ambalo utaenda, ambalo hata utaenda mtoto apate cha kulisi. Anasema kwamba cheti ni muhimu kwa upande mwingine, sio tu kujigamba kutembea na mtu miaka mingi na hakuna lolote utaondoka tu, kwamba na hakuna lolote unaondoka tu na kutumiwa. Okay. Kwa sababu kwamba mwacheni mwenzenu na mkaka wake jamani, kwani si maji hufuata mkondo. Kaka anasema kwamba kaka yake mkaka ameoa mpaka leo, kwamba kakake mkaka ameoa mpaka leo. Yani hapa maana yake wanamzungumzia sasa Diamond Platnumz, kaka yake mkaka. Anasema alafu msimfokee, kwani lazima wote wafunge ndoa jamani, nyie vipi? Anasema mganga kasema akitaka umaarufu hamna kuoa. Sasa nyie mnaonaje jamani? Akaja mwingine pia akaja akasema kwamba hakupokonywa Paula, kwamba hakupokonywa Paula. Alisema kwamba mzee alikuwa anapiga game zote mbili. Paula akastuka, Chapo akaamua kuondoka. Kwa sababu kwamba huyu dada kumbe ni mkongwe sana. Yaani midada ya bongo bwana haipendi kuambiwa kuwa yenyewe ni mikubwa. Kila siku inapunguza umri tu. Kumbe alishagazagamuliwa toka mwaka 2015 mpaka leo. Huyu akaja akasema bora Paula tunajua ni mdogo, lakini Fahyma hapana. Kwa sababu kwamba hivi mwaona umri ni issue kubwa sana nyie wa Tanzania eh. Huku kwetu sisi umri si kitu kabisa. Kwa sababu kwamba sasa mkongwe we mama bado yupo binti kama alivyokuwa. Mbona akili hamtumii jamani nyie? Mtu akiwepo duniani lazima umri uende. Cha ajabu nini sasa? Akaja akasema kaa, kumbe amezeeka eh. Yaani toka mwaka 2015 alikuwa yupo kwenye mapenzi wakati wengine tulikuwa shule. Anasema hata Insta tulikuwa hatuijui jamani. Kwa sasa kwamba na kujitazama wewe na yeye, nani anaonekana mzee hadi sasa? Tafuta hela.
Huyu akaja akasema du, yani toka mwaka 2015 hadi leo mwanaume anakuzagamua tu na hata pete hakuna, kisha unajisifu na mtoto amesha kwamba na mtoto umeshatotoa. Hapana isee. Huyu akaja akasema kwamba sasa anajivunia nini kuwa kwenye mahusiano toka mwaka 2015 mpaka leo bila hata ndoa? Ndio maana wenzie akipata uhusiano kwamba ndio maana mwenzie akipata uhusiano jipya analitangaza bila kuheshimu, kwa sababu wanajua jinga halina pa kwenda na linajivunia mitandaoni uhusiano. Anasema kwamba uhusiano la muda mrefu, yani ilitakiwa awe mpole, maana mwanaume aliye naye akili hana. Anasema siku yoyote akipata uhusiano jipya analolielewa hatosita kulitangaza, karudi kupumzika kwanza, anatafuta kwa kuelekea. Huyu akaja akasema mtoto akaja na Masanja huko aliko ni kusonya tu, kwa sababu kwamba huyu jamani wa kiume ila anamuonea wivu mtoto wa kike. Hakika wanaume tunazidi kupungua sana. Kwa sababu kwamba mimi nakubali sana huyu dada, lakini kwa hiyo point aliongea hapo hapana kwa kweli. Maana ukihesabu hapo ni miaka 7 sasa. Na huu ni wa 8. Anasema kwamba anatumiwa tu na akashazalishwa na mwanaume mwenyewe bado hana hata mpango wa kumvisha pete. Akaja akasema ukiwa na hela hata ukichepuka unasamehewa na mapenzi yanaendelea tena zaidi ya mwanzo. Sasa wewe mwanaume kapuku ukikutwa na hata na meseji unaachwa mazima siku hiyo hiyo dadek, yani unatafutiwa kisa kidogo tu unaachwa. Kwa sasa kwamba mambo mengine jamani, kuexplain ni kutia aibu tu. Kwa taarifa yako fupi tu, mwanaume hubaki kwetu, kwamba wanaume hubaki kwetu mambo yao ya kibuma. Kama mnabisha kaoneni YouTube. It means Paula angejishusha wasingeachana na Rayvanny.